Wanasayansi hawajaja duniani. Yaani Mtume anafahamishwa maneno haya, tunahesabu miaka inapita 1500, namaanisha karne 15. Ndio kitu kinachoitwa wanasayansi wanakuja. Then hawa wanasema maneno kama yale ambayo Mtume aliyasema, then wanasema wamegundua. Imekuja katika Suratul Baqara, sura ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Hakika Allah tabaraka wa taala la yastahi ay la yatruk, Mwenyezi Mungu haachi kukutoleeni ninyi makafiri mfano, ma ba'udatan, mfano ulio kama mbu, fama fawqaha, na kilicho juu ya mbu. Sio kilicho juu ya mbu kwa ukubwa au kwa udogo, kilicho juu ya mbu. Juu ya mbu kuna nini? Chukua mijhar, pima, then utajua kwamba juu ya mbu pana nini. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomea maneno haya, kama kweli haya maneno yanatoka kwa Muhammadi, huyu Muhammadi alijuaje kwamba juu ya mbu kuna msoma wala hajui kuandika? Kwenye Suluhu Hudaibia anamwambia Imam Ali, nionyeshe neno hilo mimi nifute. Mbona inaonekana hapa anaeleza vitu ambavyo kiuhalisia alikuwa hana uwezo navyo. Allah haachi kukutoleeni mfano ulio kama mbu na kilicho juu ya mbu. Yeye Muhammad alijuaje kwamba juu ya mbu kuna mdudu? Microscope zilikuwepo kipindi hicho? Hizo darbini zilikuwepo kipindi hicho? Zilikuwa hazipo? Kama hazipo alijuaje? Hii ni dalili tosha kwamba Muhammad hatamki mwenyewe. Hichi anachotuambia, hichi anachokuambieni ninyi watu wa Makka, ameambiwa na muumba wa mbingu na ardhi, muumba wa huyo mdudu mbu, kwa sababu yeye ndo anamfahamu zaidi huyo mbu. Kwa hivyo mimi nimechagua imani hii kwa sababu imani hii ndiyo ya kweli na ukweli wake unathibitika. Haya ni mahitaji ya roho. Roho ya mwanadamu inahitaji imani sahihi. Imani sahihi ni ipi? Ni imani ya Uislamu. Kwa nini imani ya Uislamu ndiyo sahihi? Imani hii ndiyo sahihi kwa sababu vitu ambavyo hivi leo vinagunduliwa tunavikuta tayari sisi tulishafahamishwa kabla ya miaka kadhaa watu kugundua, sisi tayari tulishafahamishwa vitu hivyo ndani ya Qur'ani. Lakini tukija katika mwili wa mwanadamu sasa, huu mwili wa mwanadamu ndio unahitaji sasa food, shelter and clothes. Mwili wa mwanadamu ndio unahitaji chakula, malazi na mavazi. Kumbe chakula, malazi na mavazi ni mahitaji makuu ya mwili wa mwanadamu. Tuelewane vizuri. Chakula, malazi na mavazi ni mahitaji makuu ya mwili wa mwanadamu, sio mahitaji makuu ya mwanadamu. Kuna vitu viwili, kuna mwanadamu na kuna mwili wa mwanadamu. Mwili wa mwanadamu manake unamilikiwa na nani? Mwili wa mwanadamu unamilikiwa na nani? Na mwanadamu. Kuna mwanadamu na kuna mwili wa mwanadamu. Chakula, malazi na mavazi si mahitaji makuu ya mwanadamu, bali ni mahitaji makuu ya mwili unaomilikiwa na mwanadamu. Sasa kwa sababu ng'ombe anahitaji hivi vitu, ng'ombe anahitaji kula, kuvaa, ng'ombe anahitaji kulala. Ukiamini kwamba kulea, ukiamini kwamba malezi ni kumpatia mtoto wako chakula, malazi na mavazi, hapa utakuwa umemfuga mwanao, utakuwa hujamlea, kwa sababu unampatia vitu ambavyo unampatia ng'ombe. Unampatia mtoto vitu ambavyo unampatia mbuzi. Kama mbuzi anahitaji kula, anahitaji ngozi yake ilindwe, anahitaji kulala, pana tofauti gani na mtoto? Ukiamini hivyo utakuwa unamfuga mtoto wako, humlei mtoto. Leo ndo unakuta kwamba yafikia hatua na mtoto anamwambia mzazi wake, we ungechelewa mimi ningekuzaa.
Mwingine achukua fimbo ampige mzazi wake. Kosa si la huyu mtoto, kosa ni wewe mzazi, ulimfuga, ulimlea. Inawezekana ulimfuga, wewe unaamini huko kufuga ndio kulea. Kwa hivyo tunapozungumzia kwamba mahitaji makuu ya mwanadamu, kwanza lazima tufahamu sehemu za msingi katika mwili wa mwanadamu. Hizi ni baadhi tu ya sababu ambazo zimenifanya mimi nizungumzie mada ya malezi. Baada ya kuzungumzia hizi sababu ambazo zimenisukuma, zimesababisha mimi kuelezea mada hii ya tarbia, sasa tuingie moja kwa moja katika kueleza hatua za malezi. Malezi huwa yanaanzia wapi? Watu wengi hufikiri kwamba malezi ya mtoto huanzia pale ambapo mtoto anazaliwa. Watu wengi, muudham, watu wengi hufikiri malezi ya mtoto huanzia pale ambapo mtoto anazaliwa. Ndipo utamkuta mtu anakwenda kwa shekhe, shekhe bwana, alhamdulillah bwana, nimempata mtoto wa kiume bwana, nimempata mtoto wa kike. Sasa shekhe, nifanyaje sasa? Dini na nitaka nifanyaje? Leo ndo unamfuata shekhe, unamwambia unataka ufanyaje? Shekhe atakwambia mtoto wa kiume mfanyie hakiki, mchinjie mbuzi wawili au kondoo wawili. Mtoto wa kike mchinjie mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Atakwambia nini? Kwa sababu wewe umeona tayari ndio tarbia yaanza hapo, kwamba malezi yanaanza baada ya mtoto kuzaliwa. Si kweli. Katika Uislamu hatua ya kwanza kabisa ya malezi ni pale ambapo mwanamume anafikiria ni nani wa kuwa mama wa watoto wake.